Kampuni ambazo zimefunga ni pamoja na Inet Millers, Nzoia Millers, Mfalme Millers, Jirani Millers Moi's Bridge na Ken Flour Millers iliyoko Soi miongoni mwa zingine.
Vile leo mnaona mitambo imenyamaza, hatuna kazi yoyote inaendelea. Wateja wanalalamika, kwa nini unga hatuna?
Kwa siku 2 hatujakuwa tukishaga sababu mahindi tuliopewa na serikali iliisha, na mpaka wa sasa hatujapewa mahindi nyingine.
Tunakutana na mzee huyu Samuel Lelei ambaye amekuja katika kiwanda hiki cha Inet kwa siku 3 akitafuta unga bila mafanikio.
Sisi tunategemea mila hii ya Inet na sisi tumekosa chakula. Ndio sababu mnaona nimekuja hapa asubuhi kwa ajili ya kutafuta.
Katika pitapita zetu mtaa wa Langas tuliweza kubaini kuwa unga haupo madukani na wale ambao wanao inawalazimu wauze kwa bei ya juu ya shilingi 130 kugharamia usafirishaji. Jamaa huyu Sami Rotich ambaye ana duka lake hapa Langas amebaki na unga pakiti 3 tu na hajui ni lini atapata unga mwingine. Rotich anasimulia kuwa ni hasara kubwa kutafuta unga huu ambao ni nadra kupatikana.
As far as the unga is concerned, I'm not happy at all because we are suffering a lot. We have a very big problem. Yes, the government have announced that the prices is down. It is down for something that is not available at all. And if it is available, it is not worth selling the prices they are saying, because we have to look for it. We use our fuel, we use our time, you can spend the whole week looking for unga, which is not there.
Kwa upande mwingine, Wakenya wametakiwa kutonunua unga wa ugali kwa pupa huku wakihofia kuwa bei yake itapanda hivi karibuni. Wenye viwanda vya kusaga unga katika kaunti hii wanawaomba Wakenya kununua unga kiasi ili watosheleze Wakenya wote.
What we are only appealing to Kenyans is not to be greedy. When you go into a particular supermarket or anywhere to buy unga, please buy a little for the day because it will be available tomorrow. Don't finish for the others. Be very mindful of other Kenyans as well.
Ni takriban siku 3 kiwanda hiki hakijaweza kusaga unga, na sasa maswali mengi yanayoulizwa serikali ni je, mahindi walioagiza yako wapi na mbona hayajaweza kuwasili katika sehemu hii? John Wanyama nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Uasin Gishu.